Naam, Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuko katika Longa Longa, tuende mitaani tuone watu walisemaje.
Maududi ni nani?
Ni mgonjwa mwenye maututi.
Rafiki yako.
Ameumia, hawezi kujisaidia.
Ni mwalimu ambaye anajua sheria, so yuko pale kufunza watu dini.
Kama mausia, mtu wa kupeana mausia.
Maututu ama maututi.
Maududi, maududi.
Si ni mhududi.
Maududi ni mufu.
Maututi ni wale wanya manaunganisha watu na wema.
Maududi kwangu si mtu.
Yaani ni tuseme kama vile Mwenyezi Mungu.
Maududi ni mtu mutukutu.
Focus.
M for misery. A inamaanisha achievement.
Wow.
Ni kama ni moto, ni ya achievement, yani ya kuset pace.
Kumaanisha watu kama hii night runner, hii kukimbia kimbia, hii kugonga mlango.
Sijawahi sikia hiyo.
Naam, ni kama night runner anazungumzia wanga.
Watu wanaenda kuanga, sio? Lakini ni jina zuri, wamejaribu jaribu, ila labda pengine hakuna yule ambaye amegonga ndipo. Maududi ni mtu ambaye anapendwa sana. Kama vile kwa mfano, tutoe mfano hai tu, alivyokuja juzi hapa Mama Samia Suluhu, Wakenya wengi sana walimpenda. Walizamia hoja zake, vicheko vyake, mfumo wake wa uzungumzaji. Hata alivyoingia bunge, wabunge wakawa wanachekacheka tu kwa kila kitu anachokizungumza. Mtu anayependwa na wengine sana anaitwa maududi kwa Kiswahili.
Mtu mwenyewe, si anachokifanya.
Hapana.
Na maududi huweza kujua kwamba ni mtu anayependwa na watu bila kulazimisha, kwamba watu wenyewe kwa ridhaa yao wanampenda, basi anakuwa maududi. Lakini twende moja kwa moja kwa yale maneno ambayo kwa kweli ukiangalia kwa maandishi yapo sawa.
Ndio.
Lakini nafikiri kwa matamshi yatakuwa na tofauti. Nafikiri pia Rais Samia Suluhu pia alizungumza mojawapo ya neno ambalo linatokana na maneno hayo. Mbia.
Nitatoa maana ya kwanza. Mbia ambalo linazaa ubia.
Wazungumza mbia ama mbia?
Mbia, mbia, mbia wangu. Ambaye anazaa ubia wetu. Kwa Kiingereza kuna hali ambayo inaitwa joint venture. Sisi ama mimi kama kampuni na wewe Rashid na kampuni yako, tukija tukaamua tunafanya ama tuko na juhudi moja, lakini mimi sibadiliki na wewe hubadiliki, na tukikosana kwa sababu yoyote ile, mimi ninatoka na wewe unatoka. Hiyo ndio joint venture, ndio inaitwa ubia, partnership. Na partnership mara nyingi unapata kama kwa mfano shirika la Msalaba Mwekundu wanawaleta watu pamoja ili waweze kwa juhudi moja.
Ndiyo.
Kama Turkana, lakini kuna mbia ya pili ambayo nitamwachia mwenzangu.
Munene amezungumzia kuhusu mbia. Sasa mimi nazungumzia kuhusu mbia. M-B-I-A, mbia ni kaburi ama sehemu yenye mava. Kwa hivyo ile sehemu anapozikwa watu, kile kisehemu kidogo anakoingizwa mtu kuna mwanandani, basi inaitwa mbia kwa Kiswahili. Na pia ubia ina maana ya chungu kile kinachopikia wali unaochanganywa na vitu vingine.
Na mkoni kwamba cha msingi ni wajaribu kwamba katika kamusi kuwe na tofauti ya jinsi ilivyoandikwa, maana yake inachanganya. Kwa maandishi unaweza sema tu mbia mbia.
Yapo majina kama hayo, kuna antonym, kuna synonym, kuna heteronyms. Kwa hivyo hii ni heteronimu kwa Kiswahili. Kuna sinonimu, kuna antonimu. Kwa hivyo majina ambayo yana ubadili na vitu kama hivyo.
Kama kwa mfano mbu na mbu. Yaandikwa sawa tu.
Ati nge na nge.
Nge na nge.
Nafikiri uko tayari kwa hapo kwa nge na nge, tukupeleke moja kwa moja kwa Nipe Nikupe. Na nafikiri kwamba mwelekezo ambaye kwamba tunapata ndugu yetu kutoka maeneo ya Kitale kama atakuwa sikosei, ili atusaidie. Karibu sana katika Nipe Nikupe, tupe jina lako Faith na nikupe nafasi ya kuzungumza na nyama mbadala.
Habari, naitwa Faith Wamboi kutoka Kitale School, darasa la 7.
Safi. Uko tayari?
Naam.
Leo kwenye Nipe Nikupe nataka tubadilishane majina ya matunda.
Sawa.
Kwa mfano ndizi. Nipe tunda.
Chungwa.
Ehe, embe.
Papai.
Parachichi.
Nanasi.
Zambarau.
Tikiti maji.
Zabibu.
Mpera.
Asante. Bakari leo amefungua na tende.
Amejaribu, amejaribu, amejaribu.
Ndimu. Ndimu.
Asante, asante sana.
Naam, shukran Faith kutoka maeneo ya Kitale amejaribu kwa kweli, kongole sana kwa kujaribu. Nafikiri matunda amepata siyopungua 7 8, kwa hiyo kongole kwake.
Kweli kabisa.
Ali Ustadh, shairi tunasemaje?
Naam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Amekuja Mama Samia juzi na kwa kongole zake nimemtungia shairi tunakupenda Samia. Linakwenda kama utakavyolisikia. Kwanza tukupe heshima kuja kututembelea kutoka Dar es Salaam Ikulu kaingia. Sote twakupenda mama, Mungu atakulipia. Wakenya tunakupenda Mama Samia Suluhu. Kwa niaba ya watunzi meona nikutungie. Wakenya wana kuenzi salamu zao zitwae. Wewe ni kama kurunzi ulikuja utufae. Wakenya tunakupenda Mama Samia Suluhu. Wakenya tuna uhuru, suluhu tumeipata. Sasa tunaona nuru zimeshaangaza nyota. Tunakuja Arumeru, Bongo mpaka Tabata. Wakenya tunakupenda Mama Samia Suluhu. Suluhu tusaidie katika yetu mipaka. Mizigo ifungulie ya shehena za nafaka. Biashara itulie, watu waweze kuvuka. Wakenya tunakupenda Mama Samia Suluhu. Twakukaribisha tena uje ulete vinono. Akujaze Maulana kwa huo mtagusano. Tusiwahi kugombana kurishiana vineno. Wakenya tunakupenda Mama Samia Suluhu. Asanteni sana, hilo ni shairi nimelitunga kulipa kichwa mwafaka. Wakenya tunakupenda Mama Samia Suluhu.
Naam, shukran sana, asante sana kwa mtazamaji, shukran sana Ustadh Nuhu Zubeir Bakari. Nyama mbadala, watu wanasema kwamba huo mkao wako pia ni maududi.
Wanipende hivyo hivyo.
Asante sana, kuwa na usiku mwema.